إنها امرأة وأي امرأة، إنها امرأة ما عرف التاريخ مثلها، قد جمعت لها المحاسن كلها فصبت عليها صبا، قد عجز البنان عن تعدادها كما عجز اللسان عن تردادها. إنها البضعة النبوية الزهراء الطاهرة العابدة الساجدة، إنها فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'zama Allahu ujurana wa ujurakum bidhikra ayyam istishhad bid'atur rasul Fatimatul Batul salamullahi alaiha. Hakika watukufu waumini, ninayo huzuni na majonzi kwa kuondokewa, kwa kukumbuka masiku haya ambayo kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye si mwingine bali ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, katika masiku haya aliweza kupata shahada na kuiaga hii dunia. Watukufu wa Islamu, Bibi Fatima alaiha salam hakukaa muda mrefu baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban pana ikhtilafu katika kifo chake kwamba siku ambayo alipata shahada ni siku gani na ni siku ngapi aliweza kukaa baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika ikhtilafu zote kwamba kuna riwaya tatu hizi, yani mafungu matatu ya riwaya ambazo hizi kidogo zimekuwa zina nguvu, na katika hizi pia riwaya moja ndiyo imekuwa ina nguvu zaidi kuliko hizi riwaya nyingine zote. Fungu moja la mwisho ndo linakuwa lina nguvu zaidi. Haya mafungu matatu labda ningependa kuyaashiria. Fungu la kwanza la riwaya ni zile riwaya ambazo zinaashiria kwamba Bibi Fatima salamullahi alaiha yeye alifariki tarehe 8 katika mwezi wa Rabi'i Thani. Na kwa mujibu wa riwaya hii tunaona kwamba Bibi Fatima salamullahi alaiha yeye aliweza kukaa siku 40 baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na fungu jingine la riwaya ni lile fungu ni riwaya ambayo inasema kwamba Bibi Fatima salamullahi alaiha yeye baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tarehe 13 ya mwezi wa Jumada al-Ula, na yeye alipata shahada. Alivyofariki Mtume Muhammad tarehe 13 ya mwezi wa Jumada al-Ula, Bibi Fatima na yeye alipata shahada. Na tukirejea katika fungu hili la riwaya tunakuta kwamba Bibi Fatima salamullahi alaiha yeye aliweza kubakia baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa muda wa siku 75. Hili ni fungu la riwaya. Na fungu la tatu na fungu la mwisho la riwaya ni zile riwaya ambazo zinasema kwamba, na tabaan ili kidogo limepewa nguvu, kwamba Bibi Fatima salamullahi alaiha shahada yake ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa Jumada Thani.
Mwezi wa Jumada Thani tarehe 3, Bibi Fatima salamullahi alaiha yeye ndipo alipata shahada. Na binaan ala hadhihi riwaya, kama tutaenda tutawakia katika riwaya hii, tutaitegemea riwaya hii, Bibi Fatima Zahra anakuwa kwamba alibakia baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa muda wa siku 95. Taban, tunapokuja kuangalia mafungu yote haya ya riwaya, si zile riwaya ambazo zinasema kwamba alibakia siku 40, si zile riwaya ambazo zinasema kwamba alibakia siku 75, si zile riwaya ambazo zinasema kwamba alibakia siku 95. Tunaona kwamba Bibi Fatima baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakukaa hata zaidi ya mwaka mmoja. Taban, mwaka miezi 6 pia hakufikisha. Ni kitambo kidogo baba yake tangia afariki, na yeye Bibi Fatima salamullahi alaiha anaenda kumfuata baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu ni nini? Bibi Fatima, Mtume Muhammad anafariki, Bibi Fatima ni mzima wa afya. Bibi Fatima hakuwa na maradhi yoyote. Bibi Fatima hakuwa na matatizo yoyote. Leo hii imekuwaje ghafla baada ya kufariki baba yake Bibi Fatima na yeye anaenda kumfuata baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Watukufu wa Islamu, historia inabidi isomwe na ielezwe. Kuzungumza uwazi historia si kumtokana mtu. Tatizo linalokuja ni kwamba kuna watu wanataka wawadefend watu fulani, wawazuie watu fulani wasiweze kuzungumza uhalisia wa historia kwa baadhi ya sababu moja ama nyingine. Wengine watawazushia wale ambao leo hii wanaieleza historia, wanaibainisha historia kwamba wanawatusi watu fulani. Hapana, matusi hayafai katika Uislamu. Kumtokana mwenzako katika Uislamu ni haramu, ni dhambi, ni maasiya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza hilo, bali riwayati nyingi kutoka kwa maasumin zipo ambazo zinaharamisha, zinakataza Muislamu kumtokana Muislamu mwenzake. Lakini ni lazima tutofautishe kati ya vitu viwili, kati ya kumtokana mtu na kuzungumza ukweli wa historia ambao upo katika vitabu, umesajiliwa na kunukuliwa katika vitabu. Leo hii watu wengi wamekuwa wakinyamaza kuuelezea uhalisia kwa kuhofia baadhi ya watu ambao wanawanasibisha wale kwamba wanawatokana watu fulani. Hapana, historia lazima izungumzwe. Wapo watu haya mambo hawayafahamu, ni lazima wafahamu, ni lazima watu wajue uhalisia wa historia. Leo hii unaposema kwamba fulani alifanya jambo fulani, haujamtokana. Leo hii vitabu vingapi vinazungumzia habari za Adolf Hitler, eh? Kwamba Hitler aliwaua Mayahudi, aliwatia moto Mayahudi, kwa hiyo wale nao wanamtokana Hitler. Hapana, historia imeandikwa ili vizazi na vizazi viweze kuisoma ile historia, inukuliwe kutoka katika jail kizazi kwenda katika kizazi chengine. Na leo hii tunakuja tunaangalia Bibi Fatima, Fatimatu Zahra, binti yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mama wa sayyida shabab ahli aljanna Alhasan wal Husaini salamullahi alayhima. Leo hii baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukisema amekaa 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 sana ni siku 95. Sababu ni nini? Hakuwa na dalili ya maradhi wakati anafariki baba yake, hakuwa na alama ya kuumwa na ugonjwa wa aina yoyote. Sababu ni nini? Watukufu wa Islamu, leo hii tunaporejea katika huu ulimwengu, sote tunalia madhulumia yanayofanyika katika ardhi mbalimbali. Misdaqul awdah ni katika ardhi ya Filistini. Waislamu leo hii wanalalamika dhulma, manyanyaso wanaofanyiwa wale wa Palestina katika ardhi yao. Lakini hii dhulma imeanzia wapi?
Ni nani wa kwanza kudhulumiwa baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi? Soma katika tarikhi, soma katika historia. Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu wa kwanza kudhulumiwa ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. La ilaha illa Allah. Muda mchache wa kufariki Mtume Muhammad, hata miezi 4 haijapita, mtu wa kwanza kudhulumiwa katika historia hii ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Huku ndiko dhulma zilikoanzia, huku ndiko madhulumia yalikoanziwa. Hii dhulma tunaiona leo yote imeenea katika huu ulimwengu. Dhulma hii, manshaa ya hii dhulma, turejee dhulma aliyodhulumiwa Fatimatu Zahra, tuangalie mbinu zilizotumika kumdhulumu Fatimatu Zahra, tuangalie njia zilizotumika kumdhulumu Fatimatu Zahra, tuangalie jiha zilizotumika kumdhulumu Fatimatu Zahra. Leo hii tutaelewa ni kwa nini hawa watu wamekuwa siku hadi siku wanaendeleza dhulma katika ulimwengu huu. Bibi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, baba yake anafariki. Kabla ya baba yake kufariki, kuna mali ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpa mwanawe Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, alimpa. Si kwamba hakumpa na baada kwamba afariki tuseme kwamba ni mirathi inaama kutoka kwa baba, la, bali alimpa, alimkabidhi kwamba hili ni fungu lako kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki. Mali zile baada ya kufariki Mtume Muhammad, moja kwa moja wanatokea watu wanazichukua na kuziingiza katika Baitul Mal na kusema kwamba hizi pesa ni za Baitul Mal, hizi mali ni za Baitul Mal, hizi mali hazikuwa ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatuwezi kummilikisha mtu mali hizi. La ilaha illa Allah. Bibi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad, Fatimatu Zahra moja kwa moja Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili As-Sunniyu al-Mu'tazilu ananukuhu hii riwaya na kunukuhu hichi kisa kwamba baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha anaondoka kuelekea kwa nani? Kumwelekea khalifa wa kwanza. Bibi Fatima anaondoka kumwelekea khalifa wa kwanza. Bibi Fatima alikuwa ana kipi anachokihitajia? Bibi Fatima alikuwa ana madai yapi ambayo anayahitajia? Bibi Fatima alikuwa ana mashtaka yapi ambayo anayachukua kuyapeleka kwa khalifa wa kwanza? Hapa ni lazima tuwe makini, hapa ni lazima tuangalie, hapa ni lazima, na ndio maana nikasema historia ni lazima isomwe na ielezwe. Historia si ya kufichwa, na hili insha Allah katika kipindi kinachofuata tutakuja kulieleza kwa upana zaidi. Assalamu wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.